السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunatekeleza wajibu wa kuhutubiana katika siku ya leo ambao ni siku ya Ijumaa. Katika hutuba yetu hii tutatekeleza ombi la ofisi ya Mufti wa Zanzibar, barua ya tarehe 24 mwezi wa 12 inayowataka makhatibu katika siku ya leo ya Ijumaa kutoa hutuba ambayo itazungumzia maadili na wajibu wa wazazi kuwalea watoto wao katika maadili mema. Barua ambayo ilinukuliwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Lakini kadhalika barua hiyo pia ilitaka watu wajue kila mmoja ana wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Barua hii imechagizwa na matukio yaliyotokea katika maeneo ya Forodhani ambayo nyinyi watu wa humu mnayajua matukio hayo, matukio ambayo yameonyesha kiwango cha juu cha ubaya na mmomonyoko wa maadili. Ijapokuwa kwa ujumla hayo matukio yenyewe ni mmomonyoko wa maadili. Hao wanaoruka makachu, vijana wa kiume wamevaa bukta na kadha, pia ni mmomonyoko wa maadili. Lakini tukio hilo lilifikia kiwango cha ubaya kiasi wakatanabahi wale ambao pia hawatanabahi kwamba huu sasa ni ubaya. Kutokamana na ombi hilo, tutazungumza katika hutuba hii maudhui hiyo inayohusiana na maadili pamoja na wajibu wa wazazi kulea watoto wao, mada ambayo ni muhimu hata kama hakukuwa na barua na ombi la ofisi ya Mufti. Jambo la maadili katika Uislamu ndiyo dini, kwa maana Uislamu wetu ni maadili, kwa sababu neno maadili maana yake ni akhlaq. Uislamu wetu au dini yetu imetufundisha akhlaq, bali dini ya Uislamu ni akhlaq. Yaqulu tabaraka wa taala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad ujuu ya tabia iliyokuwa bora au tabia zilizokuwa bora. Kadhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kadhalika katika hadithi au riwaya nyingine, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ameitaja al-Imam al-Baihaqi wa ghayruhu na wengineo kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika si vinginevyo, innama ni adatul hasri katika balagha, si vinginevyo ni haya nsemayo mimi nimetumulizwa au nimeletwa kuja kutimiza tabia nzuri, tabia bora, tabia njema, ndiyo maadili. Kwa kuwa Waarabu ambao Bwana Mtume alitumilizwa.
Katika miji ile ambayo kuna Waarabu aliwakuta wana tabia nzuri, kwa maana baadhi ya tabia nzuri wako nazo. Bwana Mtume sallam akawahadithia wajibu wake na majukumu aliyopewa na Allah. Katika hayo ni kuja kutimiza tabia zilizokuwa nzuri. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albirru husnul khuluqi, wema ni tabia njema. Neno albirru lina maana ya takwa. Neno birru na takwa yakija pamoja, birru ni kutenda matendo mema, takwa ni kuacha matendo mabaya. Lakini yakitengana neno birru na neno takwa, maana yake ni moja. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib. Ukizisoma aya mpaka mbele au mwishoni utaona kwamba albirru ndio takwa, birru ndio Uislamu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albirru husnul khuluqi, wema ucha Mungu ni tabia nzuri. Utaona kwamba Uislamu na tabia nzuri haviwezi kuachana, bali tabia nzuri ndio Uislamu na Uislamu ni tabia nzuri. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anazungumza jambo la kijamii la watu kuoana, aliwataka mawalii na wazazi wanapojiwa na kijana au wazazi wengine wana kijana yao anataka kuposa katika nyumba yao, au kuna binti anamhitaji katika hiyo nyumba, watazame mambo makuu mawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapokuja yule ambaye mtaridhia, mtafurahishwa na dini yake na tabia. Hakuishia katika dini kwamba yuwaswali, ni mtu mashallah asoma Qur'ani, anakwenda madrasa, aweza kuwa na sifa hizo lakini akawa na tabia mbaya. Fa amma Muawiya farajulun sa'aluk wa amma Abu Jahm farajulun la yadau asahu an atiqihi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa wasia kwa mwanamke ambaye alikuwa akitaka kuolewa na watu wawili, mmoja Muawiya, mwingine ni Abu Jahm. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huyu Muawiya ni mtu saaluk, la mala lahu, hana mali, kwa maana kuoa huyu kwa wakati huu huyu bado, sababu mke kuna mambo yatakuwa uwe nayo kidogo. Huwezi kuozeshwa mke ukaenda naye msikitini, mtu halali na mkewe msikitini bwana. Huyu ni rajulun saaluk. Ama huyu bwana huyu mwingine huyu fimbo yake haiondoki kwenye mabega. Kinaya ya mambo mawili, lakini imefasiriwa katika hadithi nyingine, manake ni dharabu linisa, apiga sana wanawake. Ankihi Osama, wewe olewa na Osama wewe. Sababu bwana Mtume alimlea Osama, anamjua dini anayo na tabia nzuri, olewa na huyu. Mmoja katika hawa amefeli, ana tabia ya kuchapa wanawake. Kuna kila katika maana yake asafiri sana, pia tabia nzuri ukamwacha mwanamke ukawa penda penda safari, kila siku umo safarini, mwishowe utaleta mafsada nyumbani. Na kazi ya kutuma hela, tumekutumia hiyo hela ya matumizi, ukorago miezi 6 Bagamoyo, watuma hela ya matumizi tu na mengineyo. Haya hayahitaji tigo pesa, haya yataka uje mwenyewe. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahallu shahid, alisema idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Dini na tabia, utauona Uislamu ni dini ya tabia, imezingatia tabia. Ukisoma aya mbalimbali katika Qur'an, yale mazuri yaliyoamrishwa ndio maadili, na yale mabaya yaliyokatazwa ndio kinyume cha maadili, na ndio kukiuka maadili mema, ambayo tamko lake rasmi ni mmomonyoko wa maadili. Uislamu umeamrisha swala. Ukitazama swala, Allah ametaja swala tanha anil fahsha'i wal munkar. Swala inakataza fahsha, machafu ya zinaa na liwat, ambao mambo haya ni kinyume na maadili. Wanaoswali kikweli kweli watakaa mbali na tabia mbaya na watajipamba na maadili mema. Uislamu umeamrisha ukweli, kinyume chake ni uongo. Uongo si maadili mazuri, ni tabia mbaya. Uislamu umeamrisha amana, kinyume chake ni khiana, na kinyume ya uadilifu kadhalika. Uislamu umeamrisha uadilifu, kinyume chake ni dhulma. Uislamu umekataza pombe. Kunywa pombe ni kinyume cha maadili, na bali kunywa pombe ni sababu ya kukiukwa maadili mengine. Mlevi atatukana, mlevi aweza jisaidia mbele za watu, mlevi aweza mpiga mamie, mlevi aweza mpiga mkewe bila sababu, mlevi aweza kamwaga vyakula vya watu. Alhasili, mlevi aweza fanya lolote, kwa sababu kile ambacho ndio manati ya kumzuia asiyafanye mengine, akili haipo. Kiutazama Uislamu utaona yaliyoamrishwa yote ni maadili, na yaliyokatazwa yote katika Uislamu ni kinyume na maadili, ni mmomonyoko au ni kukiuka maadili. Kama vile kamari imekatazwa, na watizameni vijana walijishughulisha na kamari, wamekiuka maadili kwa kiasi kikubwa. Wanaacha sala kwa sababu ya kamari. Ukisoma Qur'ani utaona Kamari ni sababu ya watu kuacha swala, kutokumdhukuru Allah. Qur'ani imekataza riba. Kula riba na kushughulika na riba ni kinyume cha maadili. Na watazameni watu sasa hivi na mikopo hii ya kausha damu na mengineyo, wamefikia watu sasa wanazini, watafuta marejesho. Watu wanawafanyia khiana waume zao, akiachiwa 10,000 ya matumizi atumie shilingi 3,000 au 4,000, anababadua ili apate rejesho, mume hajui. Tambua tu mambo magumu siku hizi, kwenda na 10,000 hakurudi kitu. Kinyume ya maadili, kwa sababu kuna rejesho la mkopo wa riba. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Allah ameeleza wazi, anafuta baraka kabisa katika riba, na Allah analea na kuikuza sadaka. Anayetoa mkopo bila ya riba na kupa milioni 1 itakusaidia, huyu ametoa sadaka. Huyu atafanikiwa aliyotoa sadaka, na yule aliyokuwa sadaka atafanikiwa. Lakini milioni 1 urudishe milioni 1 na 100,000, hiyo ni riba. Wewe uliotoa Allah atafuta baraka, na aliopewa Allah atafuta baraka. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Jumlatan ayuha almuslimun, Uislamu umeamrisha maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Uislamu umekataza yote yanayokwenda kinyume na maadili: kutembea uchi, mchanganyiko wa wanawake na wanaume, kunywa pombe, kufanya zinaa, kufanya liwati, mambo ya maunga, kuvuta mabangi, wanawake kutembea mabarabarani holela bila ya haja yoyote. Yote haya yamekatazwa na ni kinyume ya maadili. Tumeyakiuka maadili ya Uislamu kwa kiasi kikubwa, na baada ya kuwa tumeyaacha mambo, sasa kila siku kwa zalika jingine, baada ya kukhalifu sheria, kila siku lazalika kubwa zaidi ya nyingine. Ni wajibu wetu kushikamana na Uislamu, kwani Uislamu ndio dini ya maadili mema. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni, kuna sababu mbalimbali zinazopelekea watu kuwa na maadili au kuwa na tabia nzuri njema zinazovutia katika mujtamaa. Miongoni mwa sababu hizi ni kuwa na hofu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kumjua Allah tabaraka wa taala, kiwa na hofu ya Allah, kwa kuwa Allah ndiyo alioamrisha maadili, alioamrisha tabia njema na maadili mema, na akakataza yale ambayo yanakinzana na yanakwenda kinyume na maadili mema. Basi ukimhofu Allah tabaraka wa taala utafata maadili mema na utaacha yale ambayo yanakinzana na kwenda kinyume na maadili. Lakini miongoni mwa sababu ni kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, watu wakasoma, wakasomeshana, elimu ya dini ikapewa nafasi stahiki katika jamii. Hii ni sababu ya kuwa na maadili mema katika mujtamaa wetu. Inma yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomuogopa Allah, hakika si vinginevyo wale wanaomhofu Allah, wanaomuogopa Allah tabaraka wa taala ni wale wenye kusoma. Alulama, kadiri unavyosoma lillahi tabaraka wa taala ndivyo unavyokuwa kimaadili. Tujihimize sote kwa pamoja kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Na sisi da'wa yetu da'watu salafia, manhaji yetu manhaji salafi, inawahimiza watu kila siku kusoma dini. Na elimu ya dini ni wajibu kwa migawanyiko miwili, au ni faradhi kwa migawanyiko miwili. Yawezekana ikawa ni fardhu aini, kila mmoja lazima kuna kiwango cha elimu ya dini, lazima kila Muislamu asome. Hiyo ni lazima watu wote wakae chini wasome, kama kumjua Allah tabaraka wa taala, kwa sababu asiyemjua Allah tabaraka wa taala hawezi kujua kadri ya Allah tabaraka wa taala. Wama qadarullaha haqa qadri, kwa sababu watu walikosa elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Ukiambiwa mche Allah, humjui Allah ni nani, hujui thamani yake, hujui ukubwa wa Allah, hujui matokeo gani yanaweza kutokea au yapi yatakupata utakapomwasi Allah tabaraka wa taala. Hujui masala ya janna wala nar, huna yakini nayo, huwezi kufikia kuyaacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala hayataki. Huwezi kufikia ukayatenda yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka na kuyaamrisha. Ni lazima tusome, tusomeshane. Na wale wenye mamlaka, elimu ya dini yatakiwa ipewe nafasi. Kwa bahati mbaya, elimu ya kisekula ambayo ina madhara makubwa na ni sababu ya mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa. Ukipima wazee wetu ambao hawakujihusisha na hii colonial education na wale watu waliojihusisha na colonial education, utaona kuna tofauti kubwa kabisa.
Wazee wetu walibakia katika fitra, kama hawakupata elimu ya dini sahihi, lakini walibakia katika fitra, katika maumbile. Wazee wetu sisi mpaka wamekufa hawana TV majumbani, wengine hawajui kusoma wala kuandika. Ni watu wamebakia katika fitra, wamelelewa na wazee wao, wanafanya shughuli zao za mikono, wameoa na kadha na kuzaa watoto wao. Walikuwa katika maadili, walikuwa katika tabia njema. Mama zetu sisi walikuwa hawezi kupita mbele za wanaume abadan, lazima atatafuta njia nyingine. Lakini leo watoto kwa kwenda maskuli wamekutana na morning talk, wamekutana na mambo ya debate. Yeye amekuwa ni opposer au proposer mbele ya wanaume, anafanya discussion na wanaume katika meza moja, kuna table manner zile. Ametoka haya yote, amebakia kama vile mnyama, anaweza kupita mbele ya wanaume 100 akakatiza, kwa sababu skuli anakaa mbele ya wanaume. Skuli zina mchanganyiko wanaume na wanawake. Skuli mwanamke anaweza kusimama akasema tu mbele ya watoto wa kiume. Ametoka haiba yote na hofu yote. Kwa maskuli yamepewa kipaumbele, ambayo ni sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili, na elimu ya dini ikanyanyapaliwa, haina nafasi kwa fikra mbalimbali. Kuna watu tunajiona tumezaliwa katika miji hii, yatosha sisi elimu tuliosoma zile za madrasa zile zetu zile za kwenda na kurudi, ukajua kuswali, basi swala yenyewe ya majaka majaka, elimu ile yatosha. Ukaingia skuli unatafuta degree, unatafuta ajira. Kwa elimu hizi zikapewa kipaumbele mpaka na wenye mamlaka. Mtoto asiyosoma ataitwa mzazi, kwa nini mwanao kumpeleka skuli? Lakini haitwi mzazi, kwa nini mwanao kumpeleka madrasa? Huku walimu wa maskuli wakaratibiwa mishahara maalum. Tena walimu wengine wa maskuli ndio wanaofundisha mada na masomo ya mmomonyoko wa maadili, kama mambo ya demokrasi. Mwalimu anafundisha civics, anafundisha demokrasi. Katika demokrasi kuna freedom of worship, katika demokrasi kuna freedom of expression, katika demokrasi kuna freedom ya mtu kuvaa, mtu haingiliwi. Kuna kitu kinaitwa liberty to live as you wish, unaweza kuishi unavyotaka tu. Mwalimu anafundisha skuli lakini analipwa 500,000. Huyu anaharibu mmomonyoko, anaharibu maadili, anachangia mmomonyoko wa maadili na anapewa na mshahara. Anafundisha dini hazingatiwi kabisa katika jamii yetu. Atakaika mwenyewe ende baharini auze samaki, auze urojo, alafu akafundisha watu dini. Kwa elimu ya dini yatakiwa ipewe nafasi katika jamii. Watu waliowekeza katika dini wamefanikiwa katika maadili, sababu dini yetu ndio maadili. Jambo jingine ni wazazi, ambao ndio sehemu ya hotuba yetu. Wazazi wana wajibu wa kulea watoto wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, au kullu mauludin yuladu ala alfitra, hakuna anayezaliwa yoyote. Ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, katika riwaya au ala hadhihi almilla, yaqulu alayhi salatu wassalam, hakuna azaliwa isipokuwa anazaliwa katika fitra. Wanasema ahlul ilmi kwa tafsiri nyingine ya hadithi ndio Uislamu, au maana nyingine anazaliwa katika umbile la asili la kukubali haki kabla hajaingiliwa na awaridh nyingine, vitu vingine vya nje. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa abawahu, sasa wazazi wake wawili baba na mama, yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kwa kuwa umbile lake ni kukubali haki katika Uislamu, wazazi sasa ndio wanaweza kumfanya mtoto akatoka katika umbile, katika mila ya Uislamu, akawa Myahudi mwenye fikra za Kiyahudi, matendo ya Kiyahudi, tabia za Kiyahudi, au yunasiranihi, au akamfanya kuwa Mnasara, akaishi maisha ya Kikristo, mifumo ya Kikristo, tabia za Kikristo. Wazazi, au yumajisanihi, au akamfanya kuwa ni Mmajusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza kwamba kutoka kwa huyu mtoto katika maumbile na fitra, sababu ya kwanza ni wazazi, sababu wazazi ndio wana wajibu wa kusomesha watoto wao dini. Ndio maana mkatazama katika ile jail, kizazi cha mwanzo hakukuwa na madarisi, kila mmoja asomesha mtoto wake, kazaa mtoto atalea mtoto wake, atamsomesha. Hakukuwa na sahaba apelekewa watoto wa watu akakae nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, na mwalimu asipokuja anaumiwa. Hata kama mwalimu ana njaa, huyo mwalimu halipi, na watu hawamtazami mwalimu, na asipokuja watu walalama. Watu walijua wajibu wao. As-salaf kila mmoja alijua wajibu wake kulea mtoto wake, ndio asli. Mtoto wako wewe ndio utakaomfundisha dini, wewe umlee katika Uislamu sahihi. Wewe usipotekeleza wajibu wako, huyu mtoto atakengeuka kwa sababu yako wewe. Kwa wazazi ndio wana jukumu la mwanzo, wana wajibu wa juu kabisa katika kuwalea watoto wetu. Tunakubali kwamba kumetokea mabadiliko, Hatuwezi kukataa mabadiliko kwamba leo kuna maskuli, leo kuna madarisi, watoto wanapelekwa. Ile tarbia kwa kiasi kikubwa wanaipata maskuli, wanaipata na madarisi. Na ndio maana kwa Kiarabu hizi education zinaitwa tarbia, kulliyatu tarbia. Kenda katika nchi za Kiarabu manake ni faculty of education, kulliyatu tarbia. Kullia ni ile faculty ya tarbia ya education. Kwa tarbia kwa Kiarabu, Kiswahili, kwa Kiingereza ni education. Kwa maana yale malezi, kwa sababu kwenye education kuna kulea, kwenye ile elimu kuna kulea. Sasa tizama sasa wewe mzazi, huyu mtoto unampeleka skuli gani? Mwalimu mnomkabidhi kuanzia asubuhi mpaka mchana saa 10 ni mwalimu wa aina gani? Kwa kama ni maskuli ya serikali, serikali inatakiwa ituandalie walimu wenye maadili. Sio mwalimu anakabidhiwa watoto ana miaka 7, mtoto yuko la kwanza, mwalimu amevaa tight, mwalimu kapasua kama hayo maskuli ya kwetu huko. Mtoto ajifundisha nini? Mwalimu brazameni anaingia skuli, mwalimu kanywa panki au kanywa kiduku, mwalimu kavaa cheni. Kuna walimu wengine Waislamu, wengine si Waislamu. Hawa watoto wetu wanajifundisha nini? Kwa mamlaka ina wajibu ya kuandaa, hasa katika hii nchi hii, insaha ta'biru, iandae walimu ambao hawa walimu watakuwa na maadili, si yale maadili tu ya utumishi. Wana kuna maadili ya utumishi na kuna kiapo cha maadili ya utumishi, maadili ya Kiislamu. Huyu mwalimu amegraduate, amemaliza cheti cha ualimu, huyu mwalimu ana maadili ya Kiislamu. Wale watoto wanapelekwa maskuli na hawa watu wenu hao mnaotaka wawe na maadili, wanaweza kulelewa na hawa walimu? Au walimu tu wana maadili ya utumishi tu, wanapa kiapo cha maadili ya utumishi? Ni lazima sisi ambao watoto wetu tuwapeleka kule tujihakikishie kwamba mtoto wangu amekwenda sehemu salama au yenye nafuu, sababu wakati umebadilika. Lakini jioni kuna madarisi, tumepewa nafasi hizo pia. Je, hii madrasa ninompeleka mtoto wangu baadaye haji kuwa mwimbaji? Kwani hawa waimbaji tukiwatazama wakubwa hawa asili yao wamepita madrasa hizo, nadhani mwazijua nikisema hizo. Sasa hii madrasa hii ambayo apelekwa huyu mtoto wako haji kuwa mwimbaji huyu, sababu kashajifundisha sauti ya kwanza na ya pili, kashashika nai kule akapuliza huyu, kashapua kidufu huyu akapiga huyu, huyu haji kuwa mwimba mziki huyu huku ninapompeleka. Na huyu mwalimu si yule mwalimu huyu. Najua walimu hawa Na kuna walimu tabia zao mbaya, na usufi una hivyo viji element hivyo. Ndio mara mwalimu afanye watoto. Mmeelewa nadhani eh? Kesi ziko nyingi. Je, hiyo madrasa unampeleka unahakikisha mtoto atapata elimu pia nzuri, au ataishia kuimba tu na kila siku akirudi Abu Taufi jai? Mtoto ana miaka 7. Mtoto ana miaka 7 hata juzuu ya amma hajamaliza. Huyu asoma nini huyu? Miaka yote hii labda kakapelekwa na miaka 2, hii miaka 3 mwalimu wa madrasa hajaweza kumsaidia mtoto hata juzuu ya amma, miaka 3. Utakiwa utazame mzazi, hii madrasa itanifaa kweli? Mtoto huku afundishwa adhkari, afundishwa kuswali huku, afundishwa hofu ya Mola wake, au enda tunakurudi? Mwalimu mwenyewe swala apuuza, watoto hawaambiwi kuswali, hawafundishwi kuswali. Ni lazima mzazi usimamie hilo. Wajibu ni wako wa mwanzo. Tuna wasaidizi katika malezi ambao ni walimu, ima wa maskuli au wa madrasa. Ni lazima uhakikishe huku ninakompeleka, je, nitasaidiana naye huyu kama mzazi mwenzangu kumlea mtoto wangu? Mwishowe mbele ya Allah utaulizwa wewe. Wewe utakwenda kuulizwa kwa nafasi yako kama mzazi. Wazazi wana nafasi kubwa ya kusimamia maadili. Lakini kadhalika serikali ndio ina mchango mkubwa sana. Siku zote ukitazama mafunzo ya Uislamu, Uislamu umeamrisha, umekataza, lakini kwatakiwa kuwe na chombo cha kusimamia zile amri. Je, hawa wametekeleza amri hii? Je, huyu ameacha makatazo? Mtatazama maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na dola, alikuwa na serikali. Aya zinateremka, Bwana Mtume anazungumza, lakini kulikuwa kuna mamlaka. Mlevi akikamatwa akija mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam anachezea adhabu.
Mzinifu akizini, ameolewa, ameoa, ana adhabu yake. Huyu hajaolewa, hajaoa, ana adhabu yake. Mambo yakiletwa katika mamlaka, kwa maana mahakama, kama ni ya Bwana Mtume au baada ya Bwana Mtume, makhalifa, yacho yanatazamwa, yanasomwa, yanadurusiwa mambo. Huyu atakiwa apigwe mawe afe, huyu apigwe fimbo 100, huyu akatwe mkono kwa sababu huyu ni mwizi. Kuna daula inaitwa alwazi'u dauli. Alwazi'u dauli ina nguvu zaidi kuliko alwazi'u shar'i. Kwa maana gani? Sisi tutazisoma aya, tutawaambia watu msende uchi, wanawake mkitoka mtakiwa mvae hijabu. Kuna watu watasikia, kuna watu hawatasikia. Sasa wasiosikia, serikali inaingia mtaani, anatembea uchi, adhabu yake ni hii. Jamani, zinaa haramu, ni watu haifai. Akikamatwa mzinifu, serikali sasa kuna adhabu hii ndio asimamia. Sio sisi. Hii alwazi'u, hichi kikatazo, kihofisho cha kiserikali kikikosekana, maadili hayawezi kupatikana katika jamii. Sasa kwa sababu sasa hivi kuna demokrasi, kila mmoja anaogopa. Ah, bwana uhuru bwana, achia mwenyewe bwana, usimwingilie mtu. Tumefikia sasa katika kiwango cha unyama ambacho kiwango hichi, au tunakwenda katika kiwango hichi cha unyama ambacho wazungu washafika. Yani hao watu wa Ulaya, watu wa Amerika, watu wa Korea Kusini, Korea Kaskazini, watu wa Russia, watu wa Australia na miji mingine, hawa watu kwa asilimia kubwa washafikia kiwango cha unyama. Mtu hata amuone kakaa uchi wa nyama hana chupi, huwezi kumkataza. Simuingilie mtu, na ukimkataza kuna sheria ya wewe uliomkataza kufunguliwa kesi. Wani washafikia hivyo. Hebu tazame hao tunaoona sisi ndio wastaarabu, ndio hizo colonial education wanatuletea. Mtu leo akiongea Kiingereza aonekana wa maana. Hao watu huko wamefikia kiwango cha unyama. Mtu hata ende uchi akae hapa, wewe umekaa hapa, akae hapa yeye uchi, usimwambie chochote. Wewe kama utafumba macho, fumba macho mpaka aondoke. Ukuweza tizama, mwisho watu mpaka washazoea huko. Wanaamba kitu kikishikashika wakizoea, washazoea huko wanaoishi. Mtu hata akianguka yule pale puu, usimuokote bwana, una taaluma wewe, angalia. Yaani umefika kiwango cha unyama lakini kwa sura kama ya kisomi. Huna taaluma ya kumuokota. Ile kumuokota mtu pia, ile first aid pia usomee. Kwa mtu aweze kuita kimsaada, mwachie mpaka upige simu kwenye mamlaka ndio ile kuna mtu mtaalamu wa kumteka na kumuokota mtu alodondoka mwenyewe. Wamefikia hivyo hao. Na sisi tunataka tupeleke huko. Huko watu hawana kuoana. Watu wenda tu. Mtoto aweza mshtaki baba yake. Mtoto akisema sana na baba aweza kimbia kwenye nyumba au akapiga simu polisi wakaja, baba ananiingilia uhuru wangu. Kuna umri tu akifikia. Hao wamefikia huko. Tukifikia huko ambako Allah amekueleza lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Hichi ndio kiwango kibaya walofikia watu, hawakatazani. Banu Israila walaaniwa. Miongoni mwa sababu za kulaaniwa kuwa mbali na rahma za Allah, walikuwa hawakatazani makosa watendayo. Ndio watu wa Ulaya, kila mmoja na maisha yake, freedom ya kuishi, mambo ya liberalism yale, ana uhuru mtu wa kuishi anavyotaka, usimuingilie. Mtu akiwa shoga, na mnasikia huko kuna waziri ameolewa, tena waziri wa mambo ya ndani, mambo ya ndani kaolewa. Sasa wewe simama useme haifai, unaweza ukala shaba au ukafungwa. La yatanahawna an munkari fa'alu, hawakatazani mabaya. Tukifikia huko hakuna serikali inayosimamia amri za Allah, inayokataza yale ambayo yanakwenda kinyume na amri ya Allah ikayasimamia, na watu kila mmoja hamwachie, kila mmoja na lake, tutafikia kiwango cha unyama waliofikia watu, kwa sababu wanyama hawana maadili. Naona wanavyoishi wanyama, hakuna hijabu ya wanyama, hakuna mavazi ya wanyama, hakuna miko. Mwana ampanda mamie, mwana aweza akampanda mamie alemza, hawana miko wao. Sasa sisi tunakoelekea, kama serikali haikuchukua nafasi yake kupitia ofisi ya mufti ambayo ni sehemu ya serikali, ikachukua nafasi yake ikatekeleza wajibu wake, maadili yataendelea kukiukwa na mmomonyoko wa maadili utaendelea. Ni wajibu wa kila mmoja, ndugu zangu. Sababu ni nyingi sana zinazopelekea maadili kuwa mema, ziko nyingi sana, Na hii ya kiserikali ni nafasi kubwa. Serikali itakiwa isimamie sera za utalii, zitazamwe sera za utalii zikoje. Utalii umeathiri sana maadili. Wallahi mpaka unashangaa hawa watu hawajui, au kwa sababu kuna pesa zinazoingia ni sehemu ya kupata nini? Pato la nchi, lakini utalii umeathiri maadili. Na hao wote waliotokea ni watalii hao. Ijapokuwa kuna udhaifu wa sisi kwa sababu hatuna dini pia. Vijana wetu sasa hivi hawakulelewa katika malezi ya kidini, hawataki kusoma dini, hawana hofu. Ukiona hilo tukio, na vijana wa humu ndio walikuwa wanachukua video wanacheka, wanasikia raha. Humu kumefikia vijana watu wakenda uchi wao waona raha, wasikia raha. Wengine waendelee maoneo, waone tu makalio ya wanawake, wasikia raha, wasikia. Kwa sababu hawakulelewa yale ya mwanzo tuliyosema, hawana hofu ya Allah tabaraka wa taala. Kutazama sera za utalii, kuna sera za habari, ma TV haya na masimu. Baadhi ya nchi zimefanikiwa, kama ni TV kwa maana zile channels za nchi, channel itakuwa ni hii na hii tu, idhaa fulani na idhaa fulani. Kama ni simu za smartphone, hakuna kupiga video call, hakuna hichi. Mitandao ya ngono imekuwa banned, imezuiliwa, huwezi kupata kwa sura hii kadha wa kadha, mpaka watu watafuta mbinu za VPN na mambo mengine. Sababu wanataka alau kujaribu kupunguza ukakasi uliopo katika vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimeharibu maadili. Watu wasipoona barabarani wataona kwenye ma TV majumbani. Wanafungua tu ma channels, watu wanakwenda uchi, tamthilia zote watu wanakwenda uchi, watu wanaimba, watu wanavaa vipuli, wanaume wamesuka, wanaume wanavaa hereni. Sera hizi za utalii, sera za utamaduni, mambo ya usanii, waimbaji muziki wanafanya nini kwenye jamii hii? Vioo vya jamii wanawakilisha nini? Wanawasilisha nini kwenye jamii hii? Kazi yao kuharibu vijana. Msanii amenyoa kiduku, msanii amesuka, msanii ametoboa masikio mawili, analetwa mbele ya jamii shule au kwenye kampeni, watu wote wanamuona, watoto au watu wanajifundisha nini? Msanii analipwa milioni 200 kwa show moja kwenye kampeni ya chama. Hiyo milioni 200 kuna shehe anasimamia maadili na kusomesha watu mpaka afa hajawahi kuiona, hata kuzikusanya moja moja akizihesabu hazijafika. Lakini apewa muhuni mmoja amesuka, wengine mpaka amepaka piko na kutoboa masikio, hajasimama mbele za watu akata viuno. Ni msanii aitwa huyo, kwa sababu tu watu wanataka kura, au kwa sababu kuna Simba Day, au kwa sababu kuna Yanga Day, au kuna Azam Day. Hawa watu wameharibu maadili, lakini wamepewa nafasi. Hizi sera za habari, utamaduni, utalii na mengineo, sera za elimu zatakiwa kusimamiwa vizuri. Hutuba haitoshi kuyaeleza haya mambo, kwa sababu ziko nyingi sana. Naona naweza nikafika saa 8, alafu itakuwa tena sio hutuba, itakuwa ni muhadhara. Sasa twaweza andaa wakati mwingine tukapata muda tukatoa na sisi michango yetu katika hii jamii. Lakini kwa ujumla, ndugu zanguni, Uislamu dini yetu ni dini ya maadili. Tukitaka maadili tusihangaike, turudini katika Uislamu. Tuusome Uislamu, tuwasomeshe wake zetu Uislamu, tuwasomeshe watoto wetu Uislamu, tuusimamie Uislamu katika maskuli, Uislamu katika masoko, mabarabarani, mabichi, maeneo ya public na maeneo mengine. Uislamu tuusimamie, yatosha Uislamu. Hii sababu nyingine zote zaweza kuwa tu sababu za ziada, lakini Uislamu ndio unabeba sababu zote. Kwa maana sababu kuu ni watu kurudi katika dini. Hatta tarji'u ila dini alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Allah anasema nyinyi lazimieni na nafsi zenu na dini, hatawadhuru atakayepotea ikiwa nyinyi mmeongoka. Hawa watu washenzi wanaokuja wasiokuwa na dini hawatokudhuruni kama nyinyi mmeongoka. Wewe una mafunzo, huyu ni mshenzi katembea uchi, wewe jicho lako ni moja tu ambalo la dharura umeona, usitazame tena, nenda zako. Uislamu umekufundisha. Tizama mkeo na mtoto wako, huyu ni jirani mbaya, wewe tizama mtoto wako na mkeo, tizama familia yako. Alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Allah anasema lazimieni nafsi zenu, nafsi zenu mzisomeshe dini, watoto wenu, familia zenu, hatokudhuruni atakayepotea. Haina maana ambao waweza fahamu kwamba kwa hiyo haya mengine hii ni sehemu. Tunajua kwamba jamii ni kitu kinajitegemea. Jirani atakiwa awe mwema, Mambo mengine ya kijamii yatakiwa yazuiliwe ili kuwazuia watoto wetu wasiathirike. Lakini ikiwa hakuna budi, lazima nafsi yako wewe pambana na wajibu wako. Kwa kiasi kikubwa jamii yetu imefika pabaya. Achia kwamba ni watu wametengenezwa, kuna sera mbovu. Sisi wenyewe hatutaki Uislamu. Harusi za Kiislamu zina mziki. Nani alokulazimisha wewe? Na swara gani aliyokuja tawuti gani akakwambia chukua mziki lete kwenye harusi yako? Watu wakakatika pale kwenye harusi. Nani alokulazimisha? Harusi zina vijamvi sasa hivi. Vijamvi maana yake ni mziki wa kizamani kama wakina Juma Balo. Watu wanacheza mziki huo wakiwa wamekaa chini kwenye majamvi, ndio inaitwa kijamvi. Wanakula na mrungi, mirungi, kuna pombe wanakunywa, lakini kuna vinywaji vinavyotengenezwa na ukwaju na kungu. Wanawake pale wanakula ili waweze kulegeza macho na kazi, wapate kidogo handasa. Hivi ni vijamvi vyafanyika kwenye harusi, sio za Kikristo. Kama huku kwenu hakuna, kwetu zipo. Sio Wakristo wanaofanya harusi hizi, ni Waislamu. Na jana shehe kaja piga dufu la maulidi, siku ya pili kijamvi, nyumba hiyo hiyo. Shehe amaliza asindikizwa na tunajaribu testi majaribio, halo halo, shehe kashamaliza kupiga dufu la maulidi. Hao shehe zenu, nadhani mmenielewa, sio mashehe hawa. Alafu baadaye kinakuja kijamvi, watu wanacheza uchi wanawake. Haya yafanyika kwenye harusi za Waislamu, mmelazimishwa na nani? Sisi Waislamu yatakiwa turudi katika dini. Tumekataa Uislamu, ndio maana tumekuwa madhalili. Wanakuja watu wa ovyo, sisi twawaogopa, twawaachia wafanye mambo ya ovyo, kwa sababu sisi wenyewe ule Uislamu hatuutaki. Yale mambo tuyapenda na kuyafurahikia yale yanayokwenda kinyume na maadili. Ni wajibu wetu kurudi katika dini. Ni wajibu wetu sisi kurudi kwa Allah tabarak wa taala. Ni wajibu wetu kurudi kwenye mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameondoka, ametuachia Uislamu umekamilika. Kila kitu, ibada, tabia zote zimefundishwa, miamala ya biashara, namna ya kuvaa wanaume, namna ya kuvaa wanawake, adabu za kusalimiana, adabu za ujirani, kila kitu tumefundishwa sisi. Kuzungumza uzungumzeje, kama hii ni kila kitu mpaka namna ya kuingia chooni tumefundishwa. Sisi tutakiwa turudi tu katika dini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين برحمتك.